Mungu ni mwema kila wakati. Mwana kondoo ameshinda. Shika neno. Bwana Yesu na asifiwe. Mzee Musa, sikiliza kwanza. Kwanza legeza uso. Jambo la kwanza. Na pili, mnavyocheza mzee, ni kweli tunajua umekuwa kwenye mchoko mzito sana katika mambo haya. Ni kweli. Lakini sasa namna unavyocheza mzee ni kama unapeleka vipaji hivi. Mzee, hebu mgeukie mke wako, mgeukie mke wako kwanza, mgeukie mke wako. Mpongezane, mkumbatie, mkumbatie. Mkumbatiane. Vigelegele wapi? Matare. Huyo ndo tena, mkumbatie tena kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya serikali, mkumbatie. Vigelegele wapi? Yes, nije walete, walete, walete. Wapi vigelegele? Oh my God, oh my God, oh my God. Sikiliza kutoka kwangu. Naomba nisikie vigelegele tena. Yaani ninavyoona ni kama vile mmeenda kuuza mahindi mkako, sasa mjalipwa. Eti kwa bilionea. All right, okay. Bro, tuambie unaitwa?
Naitwa Asante.
Asante, aha, tuambie asante nani?
Asante Mapunda.
Mapunda. Wewe na huyu mkoje?
Dada yangu ameanza kufuata mimi.
Ah, okay. Umeoa?
Bado.
Mbona kama umeoa mwanamke aliyekuzidi umri hivi inakuwaje? Bado.
Bado.
Okay. Alafu unajua masuala ya kuniangalia mimi kwa chini, unajua ni dharau. Yaani wewe unaniangalia mimi kwa hivi, kweli? Waheshimiwa wageni waalikwa, listen, kuzaliwa mrefu ama mfupi mpango wa Mungu, sawa? Hiyo hatutaki kuoje. Ukizaliwa mrefu afu mimi mfupi hivi, mpango wa Mungu, hatutaki kuoje. Lakini swala la kuwa mtu mnene kama mimi, mwembamba kama huyu, ni juhudi za mtu katika masuala ya misosi, uongo? Kwa hiyo kazaneni kula. Do you get the point what I'm saying, man? Oh my God.
Nipe macho nione, macho
Aha. Hamruhusiwi kukumbatiana. Mshikilie ndo mwenyewe kumbe. Si niliwaambieni jamani, kuzaliwa mrefu mfupi mpango wa Mungu. Umeona eh? Ni Mungu wa ajabu katika uumbaji wake. Sasa bi harusi, kwa kuwa wazazi wa mume wako mtarajiwa wako hapa, wapelekee keki, waambie nimekubali kuingia kwenye hiyo nyumba na kwamba mimi ni mmoja kati ya watoto wazuri kwenye hiyo familia. Anakuja, naomba msimame. DJ, twende. Panda naye. Twende pale. Wasindikize. Twende.
Nimekubali, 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 nimekubali. Nilipomuona huyu, moyo wangu wote ukashituka.
Rose, pokea. Pokea.
Siku ya pili nilipomuona tena, Roho wa Mungu akasema na mimi.
Ehe. Haya, kabisa. Sasa hivi wazee kutoka Singida, ilikuwa huyu binti, nyinyi hapo kama mlivyo mje hapa, ilikuwa mje hapa awalishe keki. Sasa kupitia mimi tumefanya utafiti, tumegundua kwamba kwanza kile kifaa anachotumia kulishia kina ncha kali. Na inawezekana kati yenu nyinyi kuna mmoja wenu ana mapengo hapo. Sasa huyu binti binadamu anaweza katika kulisha furaha ikazidi akachoma kwenye mapengo. Sasa akatokea huko nyumbani siku yake akakosea, ndio mnaanziaga hapo hapo utasikia ndio maana kwenye sherehe yako ile siku ile uliamua kunichoma kwenye mapengo. Tumeamua kuwaletea keki mlio wenyewe kwa raha zenu. Sawa jamani? Asante, amekubali. Gonga cheers kama moja ya kwake. Yes. Jamani, vigelegele kwao jamani. Yeah. Wala si wala si kwa neema ya Mungu. Wala hivi mimi unajua mimi nikirekodi nyinyi mtanunua kweli hata kanda yangu kweli kwa roho hizi mlizonazo? Maana mmekaa kama wajumbe wajumbe. Kama una kiu piga tena pafu kidogo. Eh? Yaani hii ndio tabia ya kina dada. Utasikia tafadhali twende nikakupatie lunch Hunt Club. Fika pale anaagiza kuku mkubwa. Alafu katika kula binti unakuta anadonoa donoa tu kidogo. Basi. Akitoka nje ya geti moyoni anaanza kujilaumu, lakini kuku kule ningekuwa na kifungashio mimi. Sasa usikilize ujumbe kutoka kwa shangazi yake na bwana harusi mtarajiwa. Shangazi huyu hapa ndio shangazi yake Rose, mwambie kwa mic hii umebeba nini, kwa ajili ya nini, umkabidhi apokee, alafu sisi tuendelee na zawadi. Kabisa. Tulia kwanza DJ, tulia. Tulia. Hapa timu zilikutana Manchester United na Liverpool. Pokea.
Asante. Haya. Haya sasa.
Umenizunguka, zunguka, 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 Haleluya.
Bwana. Yes, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sogea kidogo namna hii. Asante. Jamani, mwenyekiti amependeza. Moja, amenigongea mjusi wa heshima. Unajua ukipiga vile namna hii unaingia benki yote unapata mkopo bila sababu. Uongo. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Na tunao kama Kinginda asilimia kubwa Mungu ametujalia. Ametujalia. Duniani kuna vitambi aina mbili tu, asidanganye mtu. Kuna kitambi kimoja kimekaza, kimekaza. Yaani kichezeki cha mimi, cha Chiula na cha vinacheza. Yaani hivi vitambi na suruali zetu tunafunga at least. Hivi vitambi ukituomba shilingi 5,000 tunakupa 10,000 sisi. Sasa bwana, vitambi, kuna vitambi mwanangu vinaregelegea bila utaratibu. Alafu sasa vile vitambi suruali anafungia kwa hapa, kwa chini. Bwana, watu wanamdai kwa mizinga mzee. Na 500 hapo. Sasa tunaoishi Makinginda tuko vizuri. Alright, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba afanye kitu kimoja. Kama umecheka sana. Hapa ninachokifanya ndugu zangu, hapa mimi ninachokifanya hapa ni kuwapunguzia stress tu za maisha. Yaani nawapunguzia madeni ya finka, kama mnadaiwa unasahau kwa muda. Ukitoka mlangoni yapo pale pale unaenda kulipa mzee.
Kumpongeza sana MC wetu, ni mmoja kati ya MC wazuri sana, sio tu Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa kusini vile COSAFA yote, yeye ni MC mzuri sana.